Sisi tulijazwa, yani mashabiki tulijazwa wa huku upande wa pili kwamba sisi yule kocha ni mzuri kuliko mtu mwingine yoyote. Kwanza acheki, sio ananuna, sio nini, lakini sisi tunasema hivi tutamchekesha. Tutamchekesha yule kocha yule, tutamchekesha. Si ananuna anakaa hivi. Tutamchekesha sisi.
Kwa kocha yupi?
Lazima acheke.
Kwa Matola ama kwa
Makocha wote, Matola, Morocco na kocha mpya atakayekuja tutamchekesha yule. Huu ni mpira bwana. Unajua mpira bwana so siasa bwana. Mpira ni kanuni my brother. Unakaa chini pale. Kwa hiyo sasa walicheza mpira mbaya juzi jana.
ndio?
Alafu walitengeneza nafasi za hovyo. Umeona vizuri. Lakini sisi wachezaji wetu sisi wamecheza mpira mzuri kuanzia possessions ziko vizuri, au sio bwana? Attack ziko vizuri, kona tumepata kona nyingi. Kwa kikweli Simba tuko vizuri. Na huu ni mwanzo tu kwa kweli. Huu ni mwanzo ya.
Tuangazie sasa kwa kikosi ambacho upo nacho sasa hizi. Kesho kutwa mna mchezo wa kimataifa. Unahisi kwamba kuna nafasi kubwa kiasi hicho, kwa sababu tumeona kwamba kidogo umepoa, sio ule mpira ambao tumezoea wana Simba na wacheza na kufurahia siku zote.
Kwa sababu mimi kama shabiki naweza kusema kwamba timu yetu iko vizuri kwa kweli. Hata ukiangalia hata tumeenda kucheza huko na Gabon wale kwao, lakini tumewafunga ikiwa kwao. Umeona bwana. Kwa hiyo ni jinsi gani sasa, je, ukija hapa nyumbani inakuwaje? Kwa sisi kama mashabiki tuwatie nguvu wachezaji wetu. Tusianze kusema bwana sisi no, sisi ndio watu wa kwanza kuwatia nguvu wachezaji wetu, kuambia Jumapili tunashinda. Yes, kwa hiyo Gaboni wao tuliwafunga kwao, na inavyosemekana kwamba wale wana mechi zote walicheza mechi zote hawakufungwa. Simba ndio imewafunga.
Mechi 8 mfululizo, 8 mfululizo hawakufungwa.
Mechi 8. Yes, sisi ndio tumewafunga. Sio, unanielewa? Wakija huku sasa, ndio ile ubaya ubwela into practical. Inakuwa applied.
Inaitwa?
Ubaya ubwela into practical.
Umeelewa hapo?
Nimekuelewa?
Hicho cha ndani, kizo cha ndani kabisa hicho.
Cha ndani kabisa.
Kodi hizo unapewa.
Yeah. Yes, kwa hiyo Jumapili Gabon tutawafunga. Na imani na timu yangu.
Kibaya zaidi kwamba hautokuwepo uwanjani.
Yeah, sisi ndio ndio nani bwana, masharti bwana, ndio tulisumbua kidogo mashabiki tulifanya vurugu. Kwa tutaangalia tukiwa nyumbani, ila viongozi wa Simba tuambie bwana tutaangalia mpira wapi. Kama fanya pale Mwembe nyuma mwiko pale.
Mambo
Watu tuambie tukae hapa tu enjoy, watu tupe utaratibu huo, tutafurahi.
Sawa.
Majumbani wengine tuna hela kingamuzi, tujalipia kingamuzi, tutaangalia Mwembe nyuma mwiko pale safi. Kwa hiyo pale pale hatutoki.
Pale pale tunawakuta.
Yes, kwa hiyo tunategemea Jumapili tutashinda.
Ni mchezaji gani ambaye unamtabiria kwamba anaweza kang'ara zaidi katika mchezo huu?
Kwanza nilisikia kwamba wanasema kwamba yule Fadlu ameondoka, ataondoka na baadhi ya wachezaji. Hivi ni nani alisema hivyo?
Wapi?
Kwa sababu hivi azungumza asema oh, Rushine ataondoka. Mimi niliposikia Rushine ataondoka, kajiuliza mbona Rushine anaanza kujifunza kuongea Kiingereza, Kiswahili sasa hivi. Unajua Rushine anajua kusema maziwa ya fresh yamechacha yamekuwa mtindi. Anajua hiyo sentence.
Anaelewa huyo.
Maziwa yamekuwa mtindi. Sasa jamani, huyu anaanza kujifunza Kiswahili. Tunasema kwamba huyu anaondoka. Mbona bado Kiswahili anakijua vizuri? Yani mtindi anayejua vizuri Rushine.
Anakielewa huyo. Anaielewa yeye. Na inakwenda kuchacha naiona.
Mtindi. Kwa hivyo hivi, kwa hiyo tunaomba tu kwamba hao nyuma mwiko waache kelele, wasidisturb. Wakasema oh, Simba haina kocha. Sasa Fadlu ni mpishi. Siko pale. Sasa kacheza mpira mzuri tu.
Sana tu.
Labda Fadlu ni mpishi, au kama Fadlu ni mpishi yule. Au kuna sinia la wali nimeweka pale.
Matola tunamzungumzia.
Labda tuseme alikuwa anapika nini, labda
Hujajua sasa.
Labda tuwaulize labda hatuna kocha, Fadlu ni mpishi.
tuwaulize. Huenda alikuwa anapika nini yule.
Kuna kauli moja ilikuwa amesema msemaji wenu jana kwamba Simba wana kocha sio mzungu. Unafikiri alimaanisha nini hasa?
Sasa mngemuuliza yeye amalizie.
Hiyo kodi
Hiyo kodi
Hiyo kodi umepewa.
hiyo.
iko pale kwenye ana gari yake Prado TX.
Usimtafunie kila kitu.
Ile pale muulizeni semaji lenyewe.
Amerudia hapo.
Prado TX, Prado kaka usinizalishe. Kwa hiyo sisi kama kwa sababu watu washazoea kwamba sisi makocha lazima wawe mzungu, labda pengine wamekalili, lakini kasimama Matola pale tumepata magoli matatu.
Semaji la kafu kweli. Wamekariri.
Na nimemshuhudia kwa macho yangu Matola alikuwa anasema kuanzia mwanzo mwisho.
Na pointi 3.
Yule bwana baba ana nguvu yule.
Bana.
Kuanzia mwanzo kipindi cha kwanza kasimama. Kipindi cha pili
Basi hapa
wampe tu hata timu kocha tu tutampokea. Sisi mashabiki viongozi akisema tunaelekea kulia, yaani kama nyimbo ya Singeli tunaelekea kulia, tunaenda kulia kulia.
mashallah tumuombee.
Umo umo.
Huko
Mule mule mule.
hatuangalii mule mule. Kwa hiyo watu waambie bwana kocha ni Matola ndo kocha mkuu sawa.
Ni nani? Kule kule tunadunda naye.
Morocco kocha mkuu sawa.
Tunaimba naye.
Anakuja wiki ijayo kocha mpya sawa.
Huyo huyo.
Tusianze kusema tuanze, unajua kuna baadhi ya mashabiki wameweza kuwa wao ndo wanapangia viongozi sasa vya kufanya. Umeshachunguza nini?
Naielewa, nishaiona hiyo.
Waache hiyo tabia, tuachie viongozi wafanye wao wanaojua wao.
Wafanye kazi yao.
Tuachie viongozi.
Okay.
Mzamiru Yassin.
Wewe kumbe upo.
Ameanza kikosi cha kwanza leo.
Wewe unayempiga picha kanisani usime kuwaje, tuendelee. Maisha haya mpaka anapiga kanisani huyu jamaa.
Mpaka kanisani, mpaka uwanjani.
Niambie ndugu yangu hapa loko.
Mungu ni mwema kila wakati.
Mungu ni mwema kabisa. Haleluya.
Barikiwa, barikiwa sana.
Haleluya. Haleluya.
Amen, amen.
Mapepo yanatoka jamani, mapepo.
Haleluya.
Niambie ndugu yangu, uliza.
Yatatoka kweli.
Usio kasahau.
Tumzungumzie Mzamiru Yassin
Yeah.
Naam.
ambaye ameanza kipindi cha kwanza, miongoni mwa malegend makini ndani ya uwanja. Unazungumziaje kiwango chake pamoja na uwepo wake ndani ya kikosi cha Simba?
Mzamiru ana experience kubwa sana kwenye hii michezo, haswa ligi zetu za ndani.
Naam.
Na amecheza mpira mzuri kwa kweli.
Kama kawaida kabisa.
Ameua. Amefanya yani kwa sababu na kwa kumwangalia Mzamiru anaweza akawa na hisi umri wake, nyinyi wote ni wadogo kwake nyinyi.
Hakuna hapa sioni.
Kwa hiyo ukiona ni jinsi gani sasa ana uwezo mkubwa sana mpaka umri anapambana.
Hapa sioni.
Kwa hiyo amecheza mpira mzuri sana Mzamiru. Kwa kweli yani huo tumpe heshima yake.
Heshima, saruti kubwa.
Kacheza mpira mzuri my brother. Baba Loko kacheza vizuri.
Kuna yule kijana alikuwa anaitwa Eli Mkono wa Fountain Gate, kawasumbua sana
Hajatusumbua.
Kajisumbua mwenyewe
Kajisumbua mwenyewe, hajatusumbua. Kwanza sisi tulikuwa tunaanza kuonea huruma. Nikamwona Mpanzu akasema no.
kabisa. Hiyo ndio kweli.
Hii ni mpira, huu ni mpira.
Football.
Akaanza kupiga mikasi mbele pale. Ah bwana, watoto wakamia kule. Wakana mwacha Soa mwenyewe. I say bwana, leo mpira leo ni hatari.
Tali.
Mimi ninavyoona hii ligi hii tunachukua kombe. Kombe tunachukua, Tulishabeba.
Tumeshabeba. Tusubirie tu protocol za
Tumeshabeba.
mchezo mmoja
Pamoja na kwamba
kupewa kombe.
semaje?
hatujajua hata kocha atakuwa ni nani, kocha ambaye
Kwa mchezo mmoja. Sasa ndio uone sasa, na hapo sasa tumuonee huruma, hatujaingiza ile, hatujafanya sababu nyingi. Hii tufanane nao maskini. Yaani ukiwa unamvusha daraja yani mtu mlevi, unabidi unaenda hivyo kilevi levi.
Unachechemea chechemea.
Hivi huwezi kuenda nayo hivyo. Kwa sisi tumecheza mpira ambao kulingana na jinsi wao walivyo.
Ndio.
Fountain alikuwa.